Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 23 mwezi 7 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na kama kawaida, Mwananchi ndio gazeti naanza nalo mezani. Unaambiwa miili ya wanawake yaokotwa kwenye korongo nje ya nyumba jijini Dodoma. Habari kwa ukurasa wa pili. Mitihani ya taifa shubiri kwa walimu wa shule binafsi, habari kwa ukurasa wa 12. Samia Suluhu Hassan na siku ya 19 za kufumua. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan afumua baraza la mawaziri mara mbili ndani ya siku 19, sababu Makamba Nape kuwekwa kando zaguswa mfahamu mlisi wa Makamba, habari kwa ukurasa wa 4. Barua ya Joe Biden itakavyobadilisha siasa za Marekani, habari kwa ukurasa wa 18. Sababu za utitiri wa watu kambi za matibabu, habari kwa ukurasa wa 3. Ugumu kudhibiti wimbi la rushwa barabarani, habari kwa ukurasa wa 4. Zanzibar Leo wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia BOT yafafanua ukomo mikopo ya serikali, habari kwa ukurasa wa 3. Hemedi yaridhishwa ujenzi wa skuli za gorofa Bumbwini, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Karume ataka vijana waandaliwe kukabili changamoto, habari kwa ukurasa wa 2. Kamala Harris yatazamiwa kumrithi Joe Biden kugombea urais nchini Marekani, habari kwa ukurasa wa 19. Watendaji wa serikali shirikianeni mhandisi Zena, habari kwa ukurasa wa 4. Zanzibar Leo katika michezo na burudani, Simba Day kuzinduliwa Mbugani kesho, habari kwa ukurasa wa 22. Daktari Mwinyi, tutashirikiana na wasanii kutangaza utalii, habari kwa ukurasa wa 21. Haji Manara aomba kazi Dar es Salaam Yanga Afrika. Ni msemaji wa zamani wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara ameomba kazi katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika baada ya kumaliza adhabu yake. Uhuru wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Rais Mwinyi atekeleza ahadi vifaa vya uvuvi, habari kwa ukurasa wa 10. Kalima atoa ufafanuzi matumizi kadi za NEC, habari kwa ukurasa wa 8. Uteuzi utenguzi waibua wasomi wanasiasa nchini, habari kwa ukurasa wa 2. Ni katika sakata la baraza la mawaziri baada ya Nape Nnauye na January Makamba kutupwa nje. Daktari Doto Biteko ashukuru makubwa ya Rais Samia, habari kwa ukurasa wa 2. Maagizo ya Majaliwa kwa wakuu wa mikoa pia yaelezwa kwa maadisi yanayohusu usimamizi wa miradi, habari kwa ukurasa wa 3. Na habari picha ikituonyesha hapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Uhuru katika michezo na burudani, Jesus Navas Richardson watua katika lada za Al Ahly. James Rodriguez kurejea Ulaya, habari kwa ukurasa wa 23. Agosti, kilele cha tamasha hilo kitakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, au ni Simba Sports Club wakiwa katika maandalizi ya Simba Day. Manchester United matumaini kibao kwa Xavi, habari kwa ukurasa wa 22. Kumekucha Simba Day 2024, Diaby kutimkia Saudi Arabia, habari kwa ukurasa wa 22. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, CCM yalizishwa utekelezaji miradi ya bilioni 600, habari kwa ukurasa wa 4. Ausigeli aliyetaka kumchinja mtoto akamatwa, habari kwa ukurasa wa 3. NIDA yaita wenye vitambulisho vilivyofutika, habari kwa ukurasa wa 20. Mtoto aliyeibiwa Shinyanga apatikana Geita, habari kwa ukurasa wa 22. Wasomi watoa neno mabadiliko serikalini, habari kwa ukurasa wa 2. Nape Januari waacha gumzo, habari kwa ukurasa wa 2. BOT serikali inakopa kwetu inalipa, habari kwa ukurasa wa 2. Doto Biteko, udini ukabila uepuke uchaguzi wa serikali za mitaa, habari kwa ukurasa wa 8. Kassim Majaliwa aagiza miradi ikamilike itoe huduma, habari kwa ukurasa wa 4.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa za mbele, marekebisho ya katiba T Agosti Mwanza, habari iko kurasa wa 23. Haruna Niyonzima akataa unaoza Rayon Sport, habari iko kurasa wa 22. Ni mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Yanga Afrika na Simba Sports Club za nchini Tanzania. Haruna Niyonzima amekataa unaoza katika klabu ya Rayon Sport ya huko Rwanda, habari yake iko kurasa wa 22. SGR Mikumi Simba Sports Club kumenoga, habari iko kurasa wa 22. Coastal Union wanogewa wataka tatu bora, habari iko kurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika tayari kuikabili the Galaxy, habari iko kurasa wa 22. Majira wenyewe kurasa za mbele ya tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2024 wanatuambia visima vya Rais Samia Suluhu Hassan kunufaisha kanda ya kaskazini, habari iko kurasa wa 13. Suleiman Jafo aitaka TRTDO kuainisha viwanda vilivyopo nchini, habari iko kurasa wa pili. Ni waziri mwenye zamana huyo Suleiman Jafo ameitaka TRDO kuainisha viwanda vilivyopo nchini, habari yake kwa ukurasa wa 3. Wanachama milioni 10 kwa mwezi ni silaha yetu ya ushindi, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Joe Biden ampendekeza Alice baada ya kujiondoa mbioni, habari iko ukurasa wa 19. Walengo la kinne mpango wa tasafu wahana umasikini, habari iko ukurasa wa 4. Samia Suluhu Hassan azidi kusuka baraza la mawaziri. ACT Wazalendo wanachama milioni 10 silaha ya ushindi, habari iko ukurasa wa 4. NIDA wenye vitambulisho vilivyofutika virejeshwe, habari iko ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani, washindi NBC Dodoma Marathon kuwakilisha Tanzania kimataifa, Daktari Ndumbaro kukimbia mbio hizo kilomita 42. Uzinduzi Simba Day kufanyika Mikumi Morogoro, habari iko ukurasa wa 22. Taifa Tanzania wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Majaliwa wakabidhi zigo wakuu wa mikoa na wilaya, habari iko ukurasa wa 2. Neki hadi sasa uboreshaji daftari la wapiga kura unakwenda vizuri, habari uko ukurasa wa 4. Taifa Tanzania katika michezo na burudani, Simba Day kuzinduliwa mbuga ya wanyama Mikumi, habari iko ukurasa wa 14. TFF yathibitisha Haji Manara kuwa yupo huru, habari iko ukurasa wa 22. Kibu Dennis auzimia uongozi simu ajulikani alipo. Ni mchezaji wa Simba Sports Club Kibu Dennis Kibude amezima simu yake na hataki mawasiliano na uongozi wake wa Simba Sports Club, habari iko ukurasa wa 14. Wamachinga katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia mawaziri wa utalii Afrika wakutana Zambia, habari iko ukurasa wa 2. Chitanda waonya wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma, habari iko ukurasa wa 2. Kassim Majaliwa wapiga kitanzi ma-RC ma-DC miradi ya maendeleo, asisitiza ianze kutoa huduma kwa wananchi. Ahimiza makusanyo yote yaingizwe benki ndiyo yapangiwe matumizi, habari iko ukurasa wa 4. Daktari Doto Biteko, chagueni viongozi wa maendeleo serikali za mitaa, habari iko ukurasa wa 2. Awataka wananchi kujiandikisha na kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Wamachinga katika michezo na burudani, Moussa Diaby kutimkia Al Ittihad, habari iko ukurasa wa 14. Balozi Misri yaitembelea Simba Sports Club, habari iko ukurasa wa 22. Gamondi awapigia saluti wachezaji Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa wa 22. Manara amerudi asubiri uongozi, habari iko ukurasa wa 21. Mr Mpogolo bingwa draft Kilombero, habari iko ukurasa wa 22. Mwanahabari katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia kadi za mpiga kura zenye jina la zamani la tume ni halali NEC, habari iko ukurasa wa 4. Nchi za Afrika zatakiwa kushirikiana utekelezaji miradi ya utalii, habari iko ukurasa wa 3. Waziri mkuu ataka usimamizi mapato serikalini, habari iko ukurasa wa 4.
Watanzania watakiwa kujiandikisha na kuchagua viongozi wenye sifa. Habari kwa ukurasa wa 4. Mwanahabari katika michezo na burudani, Amrabat bado akijeleweka Manchester United. Ni mchezaji mwenye utaifa wa Morocco Amrabat bado akijeleweka na timu yake ya Manchester United. Simba Sports Club yaichapa Kanali Sports Club 3-0 mechi ya kirafiki huko Misri. Oliver Skipp kuondoka Tottenham Hotspur. Habari kwa ukurasa wa 22. Uelekeo wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Samia Suluhu Hassan azipaisha kampuni za ndani kimataifa, NMB yafungua njia, yatoa tozo 5 kimataifa. Habari kwa ukurasa wa 4. Viongozi wa dini sasa kuhamasisha afya bora. Habari kwa ukurasa wa 4. Dada wa kazi aliyemjeruhi mtoto mbaroni. Habari kwa ukurasa wa 9. Katika michezo na burudani, uelekeo wenyewe wanatuambia Karia azitaka klabu kuheshimu sakafa. Habari kwa ukurasa wa 22. Haji Sunday Manara nipo huru kurejea Dar es Salaam Yanga Afrika, asema amelipa faini ya shilingi milioni 10 TFF. Daktari Mwinyi, serikali itaendelea kumaenzi wasanii. Habari kwa ukurasa wa 22. Simba Day kuzinduliwa mbugani, ni hifadhi ya taifa ya Mikumi, TLC kusafirisha mashabiki. Habari kwa ukurasa wa 22. The Guardian wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Lesh for sources critics expert, the news is on page 4. TLC chief can boost the security of SGR outlays, the news is on page 22. 24 countries conservation studies seeds cultures responses, the news is on page 2. The Guardian katika michezo na burudani, TFF delayed the recession of Al Hilal Premier League participation, the news is on page 22. Tanzania under 19 women cricket team confirm Uganda in battle 2020 series, the news is on page 22. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2024, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.